Kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea duniani. Yanashangaza na wakati mwingine mtu kujiuliza kwamba inawezekanaje jambo hilo kutokea. Tangu dunia ilipoumbwa, kuna mambo mengi yaliyotokea kuanzia karne ya 18 mpaka karne hii ya 21. Yapo yaliyotokea kwa makusudi, lakini pia yapo yaliyotokea kwa bahati mbaya kabisa, ambayo kwa kifupi tungesema Mungu alitaka hayo yatokee ili iwe fundisho kwa watu wanaoshuhudia au kusikia. Haya hapa ni baadhi ya matukio matano ambayo yaliishangaza dunia. Mimi naitwa Ananias Edgar. Jambo la kwanza ni kulipuliwa kwa majengo ya biashara, yani WTC, jijini New York, Marekani. Ilikuwa asubuhi ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2001. Wafanyakazi walikuwa ndani ya majengo mawili ya biashara, WTC, wakiendelea na kazi zao kama kawaida. Ghafla, waliona ndege ya kwanza ikienda kwa kasi ya ajabu katika jengo hilo. Walipiga kelele, walishangaa kwani haikuwa kawaida kwa ndege kutoka uwanja wa ndege na kulifuata jengo moja na kuligonga. Walikufa watu wengi sana na wengine kuachwa majeruhi. Wakati watu wakijiuliza ni kitu gani kilitokea, ghafla ndege ya pili ilionekana ikilifuata jengo jingine ambalo ni pacha wa lile la kwanza na kuligonga. Kwa taarifa za CIA Marekani, hii haikuwa bahati mbaya. Ilikuwa ni tukio lililopangwa la kigaidi ambalo lilifanywa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda lililokuwa chini ya Osama bin Laden. Katika tukio hilo kubwa liliua watu 2996 na kujeruhi watu 6,000 na kuleta hasara ya dola trilioni 3 nchini Marekani. Tukio la pili ni kulipuliwa kwa miji ya Nagasaki na Hiroshima. Ni mwaka 1945 ambapo vita ya pili ya dunia vilikuwa vimepamba moto duniani. Mataifa mengi yakaungana kwa ajili ya kushambuliana huko Ujerumani iliyokuwa chini Adolf Hitler ikiwa imeungana na Italia, Japani na nchi nyingine. Zilikuwa zikipambana na kundi jingine lililokuwa na nchi kama Uingereza, Ufaransa na nchi nyinginezo. Vilikuwa ni vita vikali sana. Walipambana kwa nguvu kubwa na ndio ilikuwa vita pekee ambayo Marekani aliitumia kutengeneza nchi yake. Wakati wenzake wakiwa kwenye vita, kazi yake Marekani ilikuwa ni kutengeneza nchi. Alikuwa akiwauzia Waingereza na wenzao nguo, chakula na silaha. Vita viliendelea mpaka pale ndege ya Marekani ilipolipuliwa na Japan, huku kitu kilicholeta mtafaruku mkubwa kwamba kwa nini Japani ailipue ndege hiyo? Huku Japan akiinuka na kusema kwamba kwa nini Marekani awauzie Waingereza silaha na chakula wakati yeye hakuhusika kwenye vita hiyo. Japan hakubaki kimya. Alidhamiria kumwingiza Marekani katika ugomvi huu kwa kushambulia miji kadhaa nchini Marekani. Hapo ndipo rais wa Marekani kipindi hicho, Harry S. Truman, alipouliza kuhusu silaha walizokuwa nazo na kuambiwa kwamba walikuwa na mabomu mawili tu ya nyuklia na yalikuwa hatari sana. Basi akaagiza hayo hayo yaende kushambulia miji ya Nagasaki na Hiroshima nchini Japan. Kilichotokea huko hakika wa Japan hawatukisahau, na kuanzia siku hiyo hawakutaka tena vita. Tukio la tatu ni kifo cha John F. Kennedy. Ni mwaka 1963 ambapo rais wa 35 wa Marekani, John F. Kennedy, alikuwa kwenye msafara wake uliokwenda kutembelea jiji la Dallas, Texas nchini Marekani. Wakati akiwa na mkewe kwenye gari lililokuwa wazi kwa juu, jamaa mmoja aliitwa Lee Harvey Oswald alikaa kwenye gorofa akiwa na bunduki yake, kisha kumpiga risasi Kennedy kwenye kichogo na kufariki hapo hapo. Huyo alikuwa rais wa mwisho Marekani kuuawa. Tangu siku hiyo wakatangaza kwamba hakutokuwa na rais wao yeyote atakayeuawa. Hivyo wakaongeza ulinzi maradufu. Kwa muuaji Oswald alikamatwa, ila kabla kupewa hukumu yake akauawa gerezani kwa kitu kilichohusishwa kwa kupoteza ushahidi. Tukio la nne ni mwanadamu wa kwanza kufika mwezini. Hebu toka ndani usiku na kwenda nje, kisha angalia angani. Bila shaka utaona mwezi, eh? Si upo mbali? Basi nataka nikuambie kwamba katika matukio yaliyowahi kuishangaza dunia ni kitendo cha binadamu wa kwanza kufika huko. Ilikuwa ni mwaka 1968. Marekani Neil Armstrong alipoamua kufika mwezini kwa kutumia chombo kilichoitwa Apollo 11. Ilionekana kama kushindikana, lakini mwisho wa siku mtu huyo alifika huko na kukaa kwa saa 21. Alipofika, kwanza hakutoka nje ya chombo hicho kwa muda wa saa 6. Alibaki ndani huku akijiuliza kama alitakiwa kutoka au la, ila mwisho wa siku akatoka.
Dunia iliweka historia. Kila mtu akamwona Armstrong kuwa shujaa mkubwa duniani ambaye alifanya kile ambacho binadamu wengine waliona kwamba isingewezekana hata kidogo. Baada yake kulikuwa na watu wengine waliokwenda huko. Kwa sasa watu wanafikiria kwenda sayari ya Mars. Tukio la tano na la mwisho ni kuzama kwa meli kubwa ya Titanic. Ilikuwa ni mwaka 1912, siku ambayo meli ya Titanic ilitakiwa kuanza safari yake kutoka Southampton nchini Uingereza na kwenda New York nchini Marekani. Ilikuwa meli kubwa na watu walioitengeneza walijivunia kwa kusema kwamba isingeweza kuzama kwani ilikuwa imara sana tena sana. Meli hii ilibeba abiria 2224 na ilipozama siku 4 baadaye iliua abiria 1635. Mara baada ya taarifa kutangazwa, watu wengi walishtuka kwani waliamini kwamba kwa ukubwa wa meli hiyo uimara wake usingeweza kuzama hata mara moja, na waliamini kwamba ingefanya safari ndefu kuliko meli zote duniani kipindi hicho. Meli hiyo ilizama baada ya kugonga mwamba barafu katika bahari ya Atlantic inayotenganisha Marekani na bara la Ulaya. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.